إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu, na tambueni, annakum fi mamari, kwamba nyinyi bado mpo katika mwendo, bado katika maisha haya ya dunia mpo katika mwendo. Fama ziltum fi safari, hamkuacha nyinyi kuwa mkono katika safari. Wa anna ila rabbika almustaqar, na vile vile tambueni kwamba kwa Mola wenu ndipo patakapokuwa na matulizano ya kwenda kutulizana, kwenda kukaa. Kila mmoja hili alifikirie katika maisha yake. Na yasema haya, nahnu, sisi, fi Eid al-Adha, tupo katika sikukuu ya kuchinja, tupo katika sikukuu ambayo kwamba iliyokuwa sikukuu iliyokuwa kubwa katika sikukuu mbili, hii ni sikukuu ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Na yasema haya kwamba hizi sikukuu katika sheria ya dini hii ya Uislamu haziji kama sikukuu nyinginezo zinazowekwa na makufari au na watu wengine, bali sikukuu katika Uislamu zinakuja kwa ajili ya malengo maalum, na ndiyo maana utaona haiji Idul Fitri isipokuwa inakuja Idul Fitri baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii Idul Adha imewekwa ndani ya kumi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliapia kwa kusema walayali na ashri, kwamba kama wengi katika wafasiri wa Qur'an al-Karim na wengi katika wenye elimu walivyokuwa wamekwenda kwamba linaloapiwa ni kumi hili, sio kumi lingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyojua hakiapii isipokuwa anachokiapia ni kile ambacho kwamba kilichokuwa kikubwa, kile ambacho kwamba kilichokuwa kitukufu mno, ndicho Allah subhanahu wa ta'ala anachokiapia. Katika siku hii ibada, katika ibada ambayo kwamba iliyokuwa kubwa ni ibada ya kuchinja, ni ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja ni ibada ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo fanyeni biashara na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika biashara ya kuchinja. Kwenye biashara ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na imani ya 100 juu ya 100 kwamba wewe utakuwa ni mwenye kupata faida, na wala biashara yako haitakuwa kwamba ni yenye kudoda. Jitahidi uchinje kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kauthar aliposema, fasalli lirabbika wanhar, basi sali lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sigha imekuja hapa, imekuja kwa amri, wanhar, na uchinje. Ama wanavyuoni wa Kiislamu, jumhuri ya wanavyuoni, yani wengi katika wenye elimu Akiwemo Imam Shafi katika madhehebu yake, na vile vile Imam Malik katika madhehebu yake, na Imam Ahmad bin Hanbali katika madhehebu yake, wamekwenda kwamba jambo la kuchinja hukumu yake ni sunnatun muakkada, kama ni sunna ambayo kwamba iliyokuwa imetiliwa mkazo. Lakini wadhahaba taifatun, na kimekwenda kikundi cha ahlul ilmi, wa minhum alimamu Abi Hanifa, na miongoni mwa hao ni Imamu Abi Hanifa pamoja na wengi katika wanavyuoni wa madhehebu yake, na kauli iliyokuwa imetiwa mkazo na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba kuchinja ni lazima, kwamba kuchinja ni lazima. Kisha wanavyuoni hao wakakhtalafiana kwa nani kutakuwa ni lazima, lakini wamekwenda kwamba kuchinja ni ibada iliyokuwa lazima. Kwa hivyo jikumbusheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika kuchinja, kwa jambo la kuchinja ni katika ibada ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, na jambo la kuchinja ndilo ambalo kwamba ni kana kuwa kwamba wanasema ahlul ilmi ndiyo ibada kubwa, kwa sababu ndani yake jambo la kuchinja ndio linazaa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema wayadhkuru sma Allahi fi ayamin ma'lumati ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, na walitaja jina la Allah, yani kwa maana na walitaja jina la Allah sana fi ayamin ma'lumati, katika masiku maalum. Masiku maalum ni masiku 10, na leo ndio kwanza siku ya 10, leo ndio siku ya 10. Kwa hivyo inaingia katika masiku 10 ibada kubwa Allah kuyafanya masiku hayo kwamba ni ayamu maalumati, kama ni masiku maalum. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akayafanya masiku haya kwamba ni masiku ambayo kwamba yaliyokuwa maalum? Ameyafanya kuwa ni masiku maalum ala ma razaqahum min bahimati al-anam, kwa sababu ya kule kuwaruzuku waja wake wanyama hawa, yani wanyama wa kufugwa, wanyama ambao kwamba waliokuwa hawasemi, kama na wanyama wenyewe wanakusudiwa ni ng'ombe, ngamia, wanakusudiwa kondoo, anakusudiwa mbuzi. Hawa kama si Allah subhanahu wa ta'ala, kama vilivyokuwa vitu vingine mbalimbali, kama si Allah subhanahu wa ta'ala wasingekuwepo hawa wanyama. Kwa hivyo Allah kaweka masiku haya ili apate kutajwa yeye sana. Ndiyo maana ibada kubwa katika masiku haya ni takbir, kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, ambayo ni maneno makubwa na ni maneno ambayo kwamba yenye kufungua. Kama mja atayasema kikweli kweli, akawa anajua kile ambacho kwamba anachokitamka, basi ni sababu kama ni maadui wakaja chini, kama ni vitimbi vikageuka vikaja katika shingo zao, na kama ni matatizo Allah subhanahu wa ta'ala ataleta kheri ndani yake. Sasa niliposema kwamba fanyeni biashara na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ibada ya kuchinja, tuelewe kwamba kuchinja utakuwa ni ibada kwa masharti maarufu ambayo mara nyingi yanazungumzwa na yanajulikana, lakini min babi nasiha, katika mlango wa kunasihiana na katika mlango wa kukumbushana kwamba sharti ya kwanza lazima wawe wanyama hoa. Katika wale wanne, kondoo, mbuzi, ngamia na ng'ombe, wasiwe wanyama wa aina nyingine, hata kama watakuwa wakubwa namna gani au kama watasifiwa kwa uzuri, miji midege mikubwa mikubwa ambayo kwamba iliyokuwepo na mitamu mno, hawatakuwa hao, bali lazima wawe hao. Na vile vile inatakiwa kwamba wanyama hao wasiwe na aibu yoyote, Aibu maarufu zilizotajwa nne ambazo zimekuja katika nasun shar'i, katika dondoo za dalili za kisheria, ambazo ni ulemavu, ambazo yani ulemavu wa waziwazi, upofu wa waziwazi ya pili hiyo, uzee, na vile vile ya nne ni maradhi ambayo kwamba yaliyokuwa ya waziwazi. Hizi ni aibu nne zilizotajwa katika dalili, lakini hapakusudiwi kwamba hizi peke yake ndio zikipatikana mnyama atakuwa hafai kuchinjwa, bali wanavyuoni baada ya kutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nne hizi, wao wakafanya hukumu ya kiasi ambayo kwamba iliyokuwa ni dalili katika mambo ya kifikihi, wakasema kwamba dalili zina aibu zitakavyokuwa kama hizi zinazofanana na hizi na zilizokuwa kubwa zaidi kuliko hizi, basi mnyama huyo hatofaa kuchinjwa, na hata kama atachinjwa, mchinjaji atakuwa hajachinja. Hebu wewe mwenyewe angalia, haijatajwa aibu hii ipi ya kukatwa miguu miwili. Mnyama ambaye kwamba aliyekatwa miguu miwili hana miguu miwili, na yule ambaye kwamba aliyekuwa miguu anayo, mikono yake anayo, lakini ni mlemavu, yupi ambaye kwamba aliyekuwa aibu yake ni kubwa zaidi? Hebu angalia wewe mwenyewe, utakuta aibu yake kubwa zaidi ni huyu, na wengineo mbalimbali, na vile vile waliobakia kunachukizwa tu, lakini wanaruhusiwa kuchinjwa. Kama yupi? Aliyekuwa na pembe kibuku, au aliyekuwa baadhi ya meno yake kama ya mbele au kama si ya mbele, baadhi ya meno yake yameanguka, yametoka, au sikio lake liko kibuku, na mfano wa aibu kama hizo, hawa wanaweza kuchinjwa. Ama kwa kutoa uzinduzi, yule aliyekuwa tayari amekwisha kumdhibiti mnyama kwa kumnunua tayari kishamweka kwa ajili ya kuchinjwa, alafu zikamtokezea aibu hizi yoyote katika hizi, katika zilizoharamishwa na katika hizi ambazo kwamba zilizokuwa zinachukizwa, tayari kishamweka yule pale, yakaja yakamtokezea haya, wanasema ahlul ilmi, huyo atafaa kuchinjwa maadamu mtu kishagharibika. La kama atafanya mbadala bila ya kujitia uzito wa kumpeleka katika tabu, basi itakuwa ni bora zaidi, bali itakuwa ni bora zaidi. Na vile vile ukitaka kuona umuhimu wa kuchinja, panaruhusiwa mtu kukopa kwa yule ambaye aliyekuwa na uwezo wa kuweza kulipa, akamkopa mnyama au akakopa thamani ya mnyama. Hapa kuna uzinduzi kwamba atakiwaye ni litakiwalo ni kuchinjwa kwa mnyama, sio kutoa thamani ya mnyama, yaani kutoa pesa yake. Juu ya kuwa katika dini hii lile ambalo kwamba lililokuwa jepesi na likawa na manufaa, basi ndilo linalosogezwa mbele zaidi kuliko lile ambalo kwamba lilokuwa si jepesi halisogezwi mbele. Na huu ndio mwenendo wa mtukufu daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini katika jambo la kuchinja, Mtume wa Allah wala masahaba zake hawajatoa thamani, bali walikuwa wakichinja hata katika zile siku za majaa, yani katika ayamul majaa, katika siku za njaa iliyotokezea Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutoa thamani, bali walichinja juu ya kuwa kuna tatizo la chakula, tatizo la wanyama wakiwemo ndio pia wao katika chakula, lakini alichinja yeye pamoja na masahaba zake. Kwa hivyo lililokuwa bora zaidi ni kuchinja, lililokuwa bora zaidi ni kuchinja. Ndugu zanguni katika imani, kitakiwacho katika kuchinja kwamba kama atakuwa ni ng'ombe au ngamia, anaweza akachinja mtu mmoja, na kama wanataka kushirikiana Wanaruhusiwa katika ng'ombe na ngamia kushirikiana watu saba. Wanne je? Watatu je? Wanaruhusiwa, lakini wasizidi zaidi ya saba katika change. Ama mbuzi na kondoo, mmoja mmoja, mtu na watu wa nyumbani kwake, mtu na watu wake. Jambo lingine la kuzingatia ni suala la mwaka wa wanyama, yaani umri wa wanyama ambao kwamba wanaotakiwa kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, la tadhbahu illa musinnatan, msichinje isipokuwa mumchinje mnyama aliyekuwa musinna. Nani musinna? Ndio nani mnyama aliyekuwa musinna? Man musinna, nani mnyama ambaye kwamba aliyekuwa musinna? Anakusudiwa musinna kwa ngamia ni yule mnyama ngamia aliyekuwa amefika umri wa miaka 5 na kuendelea, kwa ng'ombe aliyefika miaka 2 na kuendelea, kwa mbuzi aliyefika mwaka mmoja na kuendelea. Ama kondoo ndiye aliyepewa wepesi, yeye anaweza kuchinjwa hata kama si musinna. Akifika kuanzia umri wa miezi 6, yeye ataruhusiwa kuchinjwa kondoo huyo. Mwaka ni kitu muhimu cha kukiangalia. Ama kuhusu suala la kugawa, mtu atakula yeye mwenyewe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakulu, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watasaddaqu, na toeni sadaka, wadakhiru, na wekeni hakiba. Mambo matatu katika namna ya kutumiwa kitoweo cha mnyama huyu. Jambo la kwanza kabisa kwamba kuleni nyewe wenyewe. Jambo la pili, toeni sadaka, yani kuwapa watu wanyonge, marafiki na wengineo. Na jambo la nne, jambo la tatu lilopita ni la pili, ni kuweka hakiba. Anaweza mtu akaweka hakiba kwa ajili ya kutumia kesho na kesho kutwa na mtodogoo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayamu tashriqi, na mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13 ni katika masiku yanaitwa ayamu tashriqi, masiku ya kualikwa nyama. Kasema ayamu lakli washurbi, ni masiku ya kula na ni masiku ya kunywa. Anaweza mtu akafanya hivyo. Je, pagaiwa mafungu matatu? La, hapakuja katika sheria ya dini hii matatu, yasiwe manne, matatu hapakuja, bali kitakiwacho mtu ale yeye na atoe, hata kama atakachokula yeye kama kitakuwa kingi, mathalan imetokezea hivyo, kwa mfano imetokezea hivyo, basi hakuna kwamba huyu hajachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali amejichinjia kitoweo chake na watu wake. Mambo hayatokuwa hivyo, mambo hayatokuwa hivyo, bali atahesabika kama yeye amechinja, atahesabika kama yeye amechinja. Hii ni fikhu fupi kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa amechinja na suala la kuchinja. Ama kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa hajachinja, vipi hukumu yake? Itamlazimu kuchinja hata baada ya kumalizika masiku ya kuchinja, kwani masiku ya kuchinja yanaanza baada ya sala ya Eid al-Adha kama hii tulikuwa tunaisali sisi hapa, na yanaendelea mpaka katika siku ya tatu, yani siku ya mwezi 13. Itakapomalizika siku ya mwezi 13, yaingia magharibi yake ya mwezi 14, ndio suala la kuchinja litakuwa limeshamalizika. Bora zaidi kuchinja leo, kisha kunafuatia kesho, kisha kesho kutwa, kisha mtodogoo. Hilo ndio lilokuwa bora. Vile vile tusije tukasahau kwamba kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa hajachinja, je, mpaka masiku yakamalizika, atalazimika kulipa au halazimiki? Ikiwa huyu keshajiandaa kuchinja, keshanuilia kila kitu, kwa bahati mbaya akaja yakamtokezea majambo na miji majambo yenye kupandana, akawa yeye hajawahi kuchinja, au kwa udhuru kama huo, kama upi, kimekimbia kichinjwa, Kisha baadaye ndio akaja akakipata baada ya masiku kupita. Yakulu ulama, wanasema wanavyuoni, huyu itambidi achinje. La kwa mwingine aliyekuwa hana uwezo moja kwa moja, na uwezo wake sio uwezo wa kitajiri, bali ni uwezo wa kumiliki mnyama ambao tunanua kanzu kwa thamani zaidi ya mnyama, ambao kwamba mabuzi ya mihanga na ya dawa tunayanunua kila leo. Ina maana jitahidi ndugu yangu, jitahidi ndugu yangu, usifanye ubakhili, fanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpe Allah, ukimpa Allah kuwa na uhakika wa 100 juu ya 100 Allah atakupa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani al-Karim, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Aya 245 katika sura Bakara. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani atakayemkopesha Allah mkopesho ambao kwamba uliyekuwa mzuri, fayudhaifuhu lah, ili kwa sababu ya Allah kumzidishia yeye, Allah kumzidishia yeye, amzidishie maana yake hapa ni kumzidishia yeye qardan hasana, kitu kilichokuwa kizuri mno, yani apate kumzidishia yeye kitu ziada iliyokuwa kubwa mno. Wallahu yakabidhu, kisha Allah akasema kwamba Allah ndiyo mwenye kukunja, anakikunja kila kitu kisende. Allah ndiyo mwenye kuzuia, anakizuia kila kitu kisende. Kwa hivyo taka kukunjuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya naye biashara. Miongoni mwa biashara hizo ni biashara hii ya kuchinja. Wajabusutu, na Allah ndiyo mwenye kukunjua mambo ya kwenda salama usalimini, mambo ya kwenda salama usalimini. Ama riziki aikenda kana kuwa kwamba umejipangia wewe mwenyewe, ikenda salama kwa kwenda kwa watu wako wewe, kana kuwa kwamba ulijipangia wewe mwenyewe. Allah ndiye mwenye kukunjua mambo. Kisha akafunga maneno kwa kusema wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarejeshwa na mtakwenda kuulizwa, je, mlimkopesha hamjamkopesha? Nini maana ya kukopesha hapa? Maana yake kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana nikakwambia nifanye biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Kilipo katika kilipo kikubwa, wachilia mbali kukufanyia ni wepesi katika maisha yenu. Allah subhanahu wa ta'ala bidhaa yake ambayo kwamba anayokupeni nyinyi mkifanya naye biashara ni pepo, kama katika Qur'ani al-Karim ilivyokuwa imekuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yashtari min almu'minina anfusahum wa amwalahum bianna lahumul janna. Allah ananunua kutoka kwa waumini, yani Allah ishtara min almu'minina, imekuja kwa sifa ya madhi, amenunua kutoka kwa waumini anfusahum wa amwalahum, nafsi zao na mali zao, bianna lahumul janna, kwamba yeye atawapa bidhaa. Bidhaa gani atakayowapa? Bidhaa ya pepo. Wachilia mbali lile jambo la kuondoshewa shida na tabu na misononeko ambayo kwamba tuliyokuwa nayo. Ndugu zanguni katika imani, barakallahu fikum, Allah akubarikini. Kwa kumalizia, Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kushakuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikawa namtaja Nabii Ibrahim alayhi salam? Kwa sababu kuchinja kuna wafikiana na yale ambayo kwamba yaliyokuwa yametokezea kwake yeye. Hebu sikilizeni tupate kujua kwamba kujikurubisha kwa Allah, tupate kujua kwamba kufanya biashara na Allah ikawa biashara sahihi, lakini au kushirikiana na watu Ukafanya miamala na watu katika miamala ambayo kwamba ilikuwa sahihi. Nikisema miamala na kusudia kunaingia huko kuuziana, kunaingia huko kukopeshana, kunaingia huko kukodishana, kunaingia huko kuozeshana na mfano wa mambo kama hayo. Yani kwa maana yale ambayo kwamba mtakayofanyiana binadamu na binadamu, na binadamu lazima afanye muamala na mwenzake, wafanyiane mambo na mwenzake. Ikiwa miamala hiyo kama itakuwa ni sahihi, kama miamala hiyo ni sahihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa watu katika miamala hiyo. Hebu tusikilize Nabii Ibrahim alayhi salam, mara baada ya kisha kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akauambia moto kwamba uwe baridi na salama kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na baadaye Allah akawafanya watu wake washirikina kuwa ni watu waliokuwa chini, na akavielekeza Allah vitimbi vya wao katika shingo zao walivyokuwa wanataka kumfanyia Nabii Ibrahim na wale waliokuwa wameamini pamoja na wao. Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kushakuokolewa akaambia watu wake kwamba kama ilivyokuja katika sura Safati, akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Maana yake nini? Maana yake kwamba inni dhahibun ila rabbi, kwamba mimi naelekea kwa Mola wangu. Sayahdin, ataniongoa na kuniongoza na kunijulisha mambo. Sayahdin ai sayadulluni, Allah subhanahu wa ta'ala atanijulisha. Atamjulisha nini? Atamjulisha kile kilichokuwa na kheri katika dunia yake, na atamfanyia wepesi ili apate kukipata, na atamjulisha kile kilichokuwa na kheri na yeye katika akhera yake ili apate kukipata. Haya hayakuja isipokuwa baada ya kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikabidi watu wake wakaamua kutaka kumuunguza, yani wapate kumchoma. Hayakuja bure bure. Nini kilitokezea baada ya kusema maneno haya Nabii Ibrahim alayhi salam? Kisha akamuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Inaonyesha nini? Inaonyesha baada ya kufanya jambo katika dini hii ukalifanya kwa ikhlas. Siri chukua hiyo, siri chukua hiyo, utashindwa na mwenye ikhlasi alikuwa anajitolea katika maisha yake kwa ajili ya dini, atakushinda bwaga, atakuweka chini juu ya fitna ambayo kwamba utakayotaka kumfitini. Tambua nani wewe? Ondoka wewe sasa, ondoka wewe sasa, nenda zako. Itabidi katika kijiji ambacho kwamba chenye taabu kubwa na kila kitu na mfano kama hayo, lakini mwenye ikhlasi lazima Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna ucha Mungu bila ya ikhlasi. Qur'an inasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumwogopa Allah, Allah atamjalia katika mambo yake wepesi. Pahala pengine waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Hakadha, namna kama hivi. Nabii Ibrahim baada ya kuokolewa akasema, ninaelekea kwa Mola wangu, atanijulisha kheri za duniani kwangu na akhera yangu. Akamwomba Allah kwa kumwambia, Rabbi habili minas salihina, e Mola wangu nipe katika kilichokuwa chema. Qur'ani inasema Allah akamjibu, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kumpa mtoto aliyekuwa halim, aliyekuwa mpole. Biitifaki ulama kwamba mtoto wenyewe ni Nabii Ismail alayhi salam, sio Ishaqa. Ishaqa amekuja baada ya miaka miwili ya kuzaliwa kwa Nabii Ismail. Allah akampa, anapewa mtoto wenyewe sasa. Allah akamjaribu, Lazima nafsi ziwekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yakaja yale maisha, yakaja lile jambo ambalo kwamba la kutakiwa amchinje. Mtizame mtoto aliyekuwa halimu huyo, mtizame mtoto aliyekuwa mwema. Na hivi mtoto mwema yule ambaye atakayemfaa mzee wake katika uhai wa mzee wake huyo, na yule atakayemfaa mzee wake baada ya kusha kuondoka duniani. Akaja Nabii Ibrahim akapata msukosuko huo, akakubali kwa ajili ya Allah. Hii maana yake nini? Maana yake na sisi tukubali kwa ajili ya Allah. Ndugu zanguni katika imani, fanyeni miamala na watu kwa ukweli. Ingieni katika milango minne, ingieni katika milango minne. Kuweni wa kweli, kuweni wenye tabia nzuri, jipambeni na tabia nzuri, jitahidini kutafuta kilichokuwa cha halali na kuweni waaminifu. Mambo manne hayo, na yapo mambo mengine ya kujipamba nayo. Haya jipambe nayo ni mamoja, kwamba ukijipamba na haya, kama utapata kitu katika dunia au kama hujapata, wekauka, yani tulizana, stahamili katika haya. Fanya pupa ndugu yangu katika kuihifadhi dini yako, fanya pupa ndugu yangu katika kuihifadhi dini yako na dini ya watu na dini za watu wako na dini ya watu wako na dini ya watu wako, ihifadhi, hata kama litapelekea hilo jambo la kuihifadhi dini yako, uji wa kweli, uwe na tabia nzuri, unakula kilichokuwa cha halali, unajitahidi wewe kuwa mwaminifu na unajitahidi kufanya utiifu mbalimbali, hata kama jambo hilo litakupelekea wewe kukosa faida, kukosa katika kitu chochote, katika kitu cha dunia. Faharis, fanya pupa ala diniki, juu ya dini yako. Fahfadh dinaka, ihifadhi dini yako, ihifadhi dini yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Jitahidini katika muamala, kufanya vizuri katika maisha yako mpaka pumzi yako ya maisha yako itakapomalizika. Tupo katika sikukuu ya Eid al-Adha. Taqabbal Allah minna wa minkum. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali kutoka kwetu sisi na kukubali kutoka kwenu nyinyi. Hali ya kuwa tunaomba dua hii, tusisahau kwamba kitakiwacho ni yale mazuri yaliyokuwa yamewekwa katika sheria, sio mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidini kuvaa nguo zetu nzuri, tujitahidini kula vilivyokuwa vizuri, tujitahidini kuweza kuwasimamia watu wetu wake na wengineo katika kuvaa hijabu za kisheria. Tunakwenda kwa masuulu sisi, na tutakwenda kuulizwa amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwasimamie wapi wanakwenda, wapi wanakwenda kushereheka, na tuwasimamie na mambo mengine mbalimbali. Alafu kuna kitu ambacho kwamba kilichokuwa kichungu, lakini katika mlango wa saha itabidi niseme kwamba wengi katika sisi wanaume, kama tunavyowasema wanawake wanavaa vibaya, wanaachia watoto wao vibaya, na sisi mmoja katika mambo ambayo kama mabaya tunayofanya katika siku za sikukuu, wachilia mbali ule udhuru ambao kwamba uliokuwa nje wa uwezo mtu, na kwa udhuru makusudi, na kwa udhuru makusudi, ni suala la kuwa zikiingia sikukuu hizi, moja katika mapambo ambayo kama tunajipamba sisi wanaume huwa tunajipamba kwa kuchonga. Kuchonga nini? Yaani kuchonga ndevu, kuchonga ndevu. Ahlul ilmi wa minhum Sheikh al-Albani ameyazungumza kwa urefu masuala haya. Kama ni katika jambo lilokuwa la makosa, ni katika jambo lilokuwa la makosa, tena jambo la haram. Na vile vile katika sharubu kinachotakiwa mchicha mchanga, sio upara. Hautakiwi upara, unatakiwa mchicha mchanga. Hama kwa sisi watu ambao wa Kiswahili tunasema masharafa, yale ni katika Hukumu ya ndevu, yani ni katika hukumu ya ndevu kama wanavyosema ahlul ilmi. Ndugu yangu we, huku ndio kupambika, vinginevyo si katika kupambika. Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akufanyeni wepesi katika maisha yenu. Narudia tena, takabbal Allahu minna wa minkum, Allah akubali kutoka kwetu sisi na kutoka kwenu nyinyi sikukuu yetu. Allahumma kun lana wala takun alaina wazidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna warfa'na wala tada'na wansurna wala tansur alaina. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم. بارك الله فيكم.